Meanwhile, Kiambu Governor Kimani Wamatangi has claimed his life is in danger after a bullet was fired near his residence in Kibiku village in Kabete. The early morning incident sparked panic when the projectile pierced a neighbor's roof and landed in a children's bedroom. Now, the shot discharged just meters from the governor's compound has raised fears of a deliberate attack, especially since Wamatangi had reportedly returned from his farm only minutes before the bullet struck.
The only person mwenye tunajua anaweza kuwa target ya hiyo risasi, kulingana na pahali direction ya risasi imetoka, inaweza kuwa ilikuwa imelenga kwa gavana wetu, na kwa hivyo tunaomba serikali waweze kubeef up security ya gavana wetu going forward, na tusileteane mchezo.
Tuweze kujua wazi bila jambo lolote kufichwa ni nani huyu alipiga risasi, alipigia wapi, kusudi, kisa na maana lazima ijulikane. Kwa vile risasi iko hapa haijafichwa, inaweza kuangaliwa ijulikane imetoka kwa bunduki gani, aina gani, mwenye kutumia hiyo bunduki ama mwenye amepewa hiyo bunduki ni nani.
All right, let's take a quick break here on NTV Tonight. You have plenty.